يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amina innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma ajirna min adhabin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Wa ayatun lahumul ardul maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab wafajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wama 'amilathu aydihim afala yashkurun. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ndugu zangu Waislamu, shukrani zote za mstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa Muharram, Ijumaa hii ya kwanza ya mwanzo wa mwaka. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumekutana tena katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na lengo la kukutana hapa ni kujaribu kukumbushana na kuyarejelea yale ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametueleza katika Qur'an, yale ambayo wanazuoni wameyazungumza katika kuifahamu kwao Qur'an kwa riwaya na sanad muttasil mpaka kwa masahaba mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darasa ya wiki iliyopita tulikoma katika suratu Yasin aya ya 22, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliposema, wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Aya hii ndiyo aya iliyotufungia darasa ya wiki iliyopita. Insha Allahu Taala leo wanakula. Aya hii ya kwanza Katika darasa yetu ya leo ndiyo aya ambayo itatufungulia kuyatizama yale ambayo Mwenyezi Mungu ameziwezesha akili zetu kuyafahamu kwamba ndiyo yaliyokusudiwa katika aya hii. Mwenyezi Mungu katika aya hii ameanza kwa kusema kwamba kwao wao ni aya, kwao wao ni alama, al-ardhul maitatu, ardhi iliyokufa, ahyainaha, tumeihuisha. Wanaozungumziwa hapa hawa ambao kwao wao ardhi kuhuishwa ni alama, ni sisi wanadamu. Sisi ndio ambao kwetu sisi Mwenyezi Mungu kuihuisha ardhi iliyokufa kwetu sisi ni alama. Ni sisi wanadamu ndo tunaozungumziwa. Ndugu zangu, kuhuisha ardhi kumegawanyika katika vigawanyo kadhaa. Sote twajua kwamba kuna ardhi ziko hai na kuna ardhi zimekufa. Kuna ardhi ambazo zina matunda na kuna ardhi zisizo na matunda. Mwenyezi Mungu atupigia mfano tuitizame hii ardhi, kwamba tukiitizama kwetu tutaiona aya yake. Tuitizame hii ardhi namna ilivyokufa, Mwenyezi Mungu akaifufua ardhi hii. Kuna ardhi ambazo Mwenyezi Mungu amezifufua kwa miti isiyo na matunda. Yaani ukifika katika ardhi ile utakuta kuna miti mingi, utakuta kuna miti mirefu inaokupa kivuli kwa pendeza, na ilhali miti ile hakuna hata mmoja unaokula. Lakini kitendo cha kumea ile miti katika ardhi ile na kitendo cha kupambika ardhi ile na hiyo miti kimejulisha kwamba hii ardhi Mungu ameihuisha. Hauwezi kuifananisha ardhi hiyo na jangwa. Ardhi inayokupa kivuli, inayokupa hewa safi, hauwezi kuifananisha na ardhi ambayo iko nyeupe, haina hata mti mmoja. Bila shaka utasema ile isona mti imekufa, hii yenye miti hata kama haina matunda, ardhi hii iko hai, imehuika. Na kuna ardhi ambazo Mwenyezi Mungu amezihuisha kwa mimea ambayo ina matunda yasiyojenga maisha yetu. Miti yenye matunda ambayo matunda hayo siyo yanayopeleka maisha yetu. Utatembea wewe, utakwenda, utafika kwenye ardhi, utakuta kuna minazi, miembe, miti kadha wa kadha. Huu una vitunda vidogo vidogo, mbokafi. Mti huu una vitunda vidogo vidogo ambavyo hata majina havina. Huu ni mkunazi. Miti matunda inayo, lakini hakuna ambaye yuaishi maisha yake yote yuala nazi, wala hakuna ambaye yuaishi maisha yake yote yuala kunazi. Bila shaka ni matunda ambayo Mwenyezi Mungu ameihuisha ardhi kwa matunda hayo, lakini sio matunda yanayopeleka na kusimamisha maisha yetu. Na kuna ardhi ambazo Mwenyezi Mungu amezihuisha kwa matunda yanayopeleka maisha yetu. Ardhi hii ina miti ambayo ndiyo sisi tunaopata riziki. Ardhi hii ni michele, ardhi hii ni mahindi, ardhi hii ni pojo. Hivi ndivyo vitu ambavyo sisi vyapeleka maisha yetu. Lakini katika vigawanyo vyote hivi, ikiwa ni ardhi yenye miti tu ilopamba, Ikiwa ni ardhi yenye miti yenye matunda lakini hayapeleki maisha yetu. Ikiwa ni ardhi yenye miti ambayo yapeleka maisha yetu. Kwa namna zote hizi huwa hii ni ardhi ambayo iko hai, Mwenyezi Mungu ameihuisha. Na Mwenyezi Mungu kutujalia sisi tuwe twaishi katika ardhi zinazokubali kulimwa, zinazokubali kutiwa nafaka na ikatoa. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio kila ardhi iko hivyo. Kuna ardhi si za kulima, kuna ardhi ni za kulima, kuna ardhi ambazo ukilima leo basi mpaka utakapovuna wewe utakuwa umetia adabu, na kuna ardhi ambazo hazikucheleweshi kupata riziki yake. Hizi ni tofauti ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika ardhi. Lakini tunachokiangalia hapa ni kitu gani, ndugu zangu? Huku Mwenyezi Mungu kututajia kwamba ni aya na ni alama kwetu sisi ya kumjua Mungu, wakati tunapoangalia ardhi alizozihuisha, lengo la Mwenyezi Mungu kututajia hii ni nini? Ni tujue tu kuna miti hii na hii, ama kuna la ziada? Wanazuoni wasema naam, la ziada liko. Ni lipi? Wanasema hapa Mwenyezi Mungu ataka utizame unachokiona ili upate kujua ukubwa na uzito wa usichokiona. Ikiwa wewe ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni wa kuabudiwa peke yake, Mwenyezi Mungu hana mshirika wake, ukiambiwa hivyo haikuingii akilini vizuri. Wajiuliza uliza maswali, sasa atakuwaje mmoja? Sasa hapa mvipi? Yani wengi wana mushkili. Basi Mwenyezi Mungu akupigia mfano kwa unachokiona ili uweze kukifahamu usichokiona. Yani tastadillu bima dhahara laka lita'lama ala ma lam yadhhar lak, upate kukijua ambacho hakija kudhihirikia wewe. Na mifano hii ni mingi Mwenyezi Mungu ametufundisha, na hii yatakiwa iwe kwa mtu yoyote. Linapokujilia jambo likakutia shaka, tizama unalolijua, utapata kujua usilolijua. Tizama lile lilodhihiri. Angalia katika mifano tuliyowahi kuipiga ni ule mfano wa al-Imamu Sha'bi. Al-Imamu Sha'bi katika maimamu wakubwa aliyezaliwa katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Al-Imamu Sha'bi safari moja watu wa ardhi ya Rum, wa Rum walituma salamu kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, wakamuomba tutumie mtu huku aje atufundishe baadhi ya mambo ya Uislamu ambayo yatutatiza. Ile barua ilitumwa kwa Amirul Mu'minin Ali au mmoja katika maumara. Akatumwa al-Imamu Sha'bi, nenda huko. Alipofika kule walikuwa na mengi ya kumuuliza, na kwa bahati nzuri yeye ni katika ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipawa cha kukuletea kwa haraka unachokijua na kukiona ili uweze kukiamini usichokiona. Sasa katika mishkili waliokuwa nayo wao wataka kumuuliza, walimuuliza mishkili miwili. Walimuuliza katika swali la kwanza, wamwambia sisi twasoma kwamba peponi watu watakuwa wakila, lakini hakuna kwenda haja. Hii ni vipi? Yawezekanaje mtu ale bila ya kwenda haja? Sasa kile chakula ndani ya tumbo kitakuwa chaenda wapi? Na peponi hakuna kwenda haja, hakuna. Wao wanaliuliza swali hili kwa sababu limewatia shaka.
Na kwa kuwa hakuna aliyefika peponi akaona watu watakulaje bila kwenda haja, kulijibu swali hili kwa hitaji ya uhodari wa hali ya juu. Alimamu Shabi akawapigia mfano wa kitu wanachokiona, wanachokielewa, ili wapate kufahamu kile wasichokiona kwamba naam, chawezekana. Akawaambia, ikiwa nyinyi muna mushkili kuhusu peponi, chakula mtu yuwala hapati haja wala hendi haja, mbona hamuingiwi na mushkili kuhusu mtoto? Mtoto mdogo mchanga ndani ya tumbo la mamake, yuko hai ama hayuko hai ndani ya tumbo? Wakajibu yuko hai. Katika ndani ya tumbo akiwa hai itakuwa yuwala ama hali? Wakajibu yuwala. Akawauliza, mtoto huyu huenda haja vipi? Na ikiwa atakwenda haja, basi ni hatari kwa yule mama, hata aweza poteza maisha yake. Na ndio utaona wakati mwingine mama akienda katika mazazi, mwanamke kujifungua, wakati mwingine kunatokea matatizo kama hayo. Madaktari wanamwambia mtoto amefanya haja ndani ya tumbo kabla ya kutoka, ikawa matatizo tena kusafishwa na nini, pengine ule mama akapata matatizo fulani katika maumbile yake. Akawaambia hii ni kipimo kamili kwamba ikiwa mtoto ndani ya tumbo ana uwezo wa kwamba yuwala na haja hafanyi ndani ya tumbo, hayuko kama vile ambavyo sisi tuko hapa ulimwenguni, basi namna hiyo hiyo peponi kuna kula bila ya kwenda haja. Wakaona swali letu limefunguka, lakini bado kuna swali la pili. Wakamuuliza, sisi tumesoma kwamba peponi kila mtu atapewa na wala hakuna atakayepungukiwa na kitu. Yani wewe utapewa pepo, mwingine atapewa pepo, mwingine atapewa pepo. Bali katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliulizwa, atakayepata pepo ndogo ya Rasulullah ni kiasi gani? Mtume akasema ni miongoni mwa wale watakaokuwa mwanzo wameingizwa motoni kusafishwa. Kuna watu ni waumini lakini wana madhambi. Siku ya Kiyama wataingizwa motoni kwanza kuadhibiwa kwa kiasi cha madhambi yao, kisha watolewe waingizwe peponi. Hii ndio tunaita kusafishwa. Sasa watakapokuwa kule peponi motoni wakitolewa, pepo zimeingia watu, yule mja atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sasa pepo watu wote wamepata, mimi kweli? Atambua wewe bana umepata kile kidogo ambacho kidogo chenyewe ni upana, ni kama mfano wa nchi ya rais katika marais. Yani amepewa pepo mfano wa nchi ya Kenya, huyo ampata pepo ndogo. Ampawa pepo mfano wa nchi jirani yetu ya Tanzania. Ataombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii si ndogo, hii kubwa. Ataambiwa basi tumekuongeza kama hiyo, tutakuongeza tena kama hiyo, tutakuongeza kama hiyo, mpaka ule mtu ataambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tosha tosha, manake yuongezo yuongezo. Sasa huyo ndiye aliyepata pepo kidogo, wale wa mwisho mwisho wale. Aliyepata nyingi yu hali gani? Aliyepata kubwa amepata pepo kiasi gani? Sasa wamwambia, sisi twasikia kwamba mtu akipata pepo atakuwa mwingine hapungukiwi na kitu. Hivi yawezekana vipi kupewa bila kupungua kitu kwa yule anayetoa? Bila shaka majibu ni mawili. Siku zote ambaye yuwatoa na champungukia ni ambaye hana madad, yani hana hakiba, hana huku nyuma anapochukua na kukupa, huyu akitoa atamaliza. Lakini ambaye akitoa bado anacho, akikupa bado anacho, huyu kamwe hawezi kumaliza. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatoa halafu viishe, kuna mushkili hapo. Tumepewa na Mungu kweli ama tumepewa na mwingine? Ikiwa tumepewa na Mwenyezi Mungu haviishi, tutapewa, tupewe, tupewe kwa sababu madad iko. Lakini pia akawapa mfano, akawaambia, hebu mmoja wenu pale awashe taa.
Na twaelewa taa za zamani ni kuwasha kama vile mshumaa namna ile. Kisha chukua kinga cha moto, nenda kachukue moto pale, utakiwasha kile kinga cha moto kitawaka, utaondoka nacho, na ile pale mshumaa bado uko vile vile. Mwingine naye atakuja na kinga chake cha moto, atachukua moto pale, na pale bado uko vile vile. Mwingine atakuja na kinga chake cha moto, atachukua, na bado pale mahali kuko namna ile ile. Manake itakuwa ule mshumaa haupungui kitu, na unaweza kutoa mioto mingine. Kwa ajili hiyo ni yani kama ishara kwamba Mwenyezi Mungu atatupa, na kamwe pale ambapo ametupea hapapungui kitu chochote. Ilipofika siku yake ya kurudi, mmoja wao akaandika barua baada ya kuwa yuarejea Madina. Ile barua ameandika maneno, kisha mwisho ameandika ajibtu liqaumin fihim ash-sha'biyyu kaifa yuwalluna ghairahu. Ameandika maneno hayo. Mimi nastaajabu jamii yenye mtu mkubwa mwenye elimu kama huyu Sha'bi, vipi apewe uongozi mtu mwingine? Akimaanisha huyu kwa elimu alionayo alifaa yeye huyu Amirul Mu'minin. Ile barua ikaenda ikafika. Amirul Mu'minin akaisoma ile barua, akimaliza akayaona yale maneno kule chini, akamuuliza Ash-Sha'bi, wajua yaliyoko kwenye hii barua? Sha'bi akamwambia siyajui. Akampa isome. Sha'bi akaisoma ile barua, akifika yale maneno kule chini kwamba nastaajabu watu wenye mtu kama Sha'bi wampa uongozi mtu mwingine. Alipofika alitabasamu, kisha akacheka, akasema, amwambia Saidina Omar ameandika hivi huyu, amwambia Saidina Ali ameandika hivi, li'annahu lam yarak, kwa sababu yeye aniona mimi, wewe bado hajakuona. Walau raaka la ghayyara ra'yahu, na lau angelikuona wewe Amirul Mu'minin angelibadilisha mtazamo wake na maoni yake. Hangesema yuastaajabu kuona mtu kama mimi. Amesema hivyo kwa sababu hajakuona wewe. Angelikuona angelijua kwamba tuna watu wenye elimu ambao kila mmoja amempita mwenzake kwa elimu yake. Alikuwa amepewa kipawa cha kukupa mfano kwa unachokiona ili uweze kutambua usichokiona. Na ndiyo mfano huu huu aliulizwa ule mbedui mmoja, aliulizwa kaifa arafta Allah, Mwenyezi Mungu umemjua vipi? Tueleze kwa misingi ipi na njia zipi ulimjua Mungu? Yule mbedui akawaambia, mimi nimemjua Mungu kupitia ngamia wangu. Ngamia wako kwa namna gani? Akawambia, ngamia wangu akipita mahali, mimi nikifika najua hapa pamepita ngamia bila kumuona. Haya, umejua vipi? Asema nikifika mahali nikiona choo cha ngamia, hata kama sikumuona ule ngamia, huwa najua hapa pamepita mnyama gani, hapa ngamia. Umemuona? Asikumuona, lakini hii hapa alama yake, si lazima muone, alama yake yanitosha kwamba hapa pamepita nani? Ngamia. Asema na nikiona zile choo chake na zile alama za kutembea zanijulisha zaidi kwamba hapa amepita nani? Amepita ngamia. Akasema yale maneno ya Kiarabu, alba'ratu tadullu ala albairi. Ikiwa wewe ukiona choo kile cha ngamia bila kumuona ngamia mwenyewe, wewe wajua hapa pamepita ngamia, hukumuona. Asema wal atharu yadullu ala almasiri, na nikiona ile alama ya mguu wake najua hapa kuna ngamia amepita na sikumuona wakati akipita. Asema basi kwa ajili hiyo, ikiwa naweza kuamini kupita ngamia bila kumuona, ni alama tu ndo zilonijulisha, lakini yeye mwenyewe sikumuona. Asema basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi namuamini bila kumuona.
Alama zilizoko katika huu ulimwengu zanitosha kumwamini Mwenyezi Mungu, wala hakuna dharura ya kutaka kumuona. Hizi alama zatosha. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid, kila kitu ukikitizama cha kujulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndio Lembedu akasema fa kaifa bisamain dhati abrajin wa ardhin dhati fijajin awala yadullu dhalika ala samii albasir. Ikiwa hii choo cha ngamia na alama za kutembea kwake zimenitosheleza kwamba kumepita ngamia, hata unaambia nini mimi siwezi kukuelewa. Unaambia huu si ngamia, mpaka tutaelewana vipi? Huu ni ngamia tu, hata kama sikumuona. Asema ikiwa nimeamini kiasi cha kwamba imani yangu huwezi kuibadilisha wewe, na ilhali ule ngamia sikumuona. Asema namna hiyo hiyo basi nikiziangalia mbingu nikaona manyota, ni mbingu zenye buruj, nikaiangalia ardhi namna ilivyopasuka, ardhi hii iko hivi, hii ni nyekundu, hii ni nyeusi. Asema hizi zitakuwa zimejifanyikia zenyewe tu, basi na hizi nazo zanijulisha kwamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Manake amepiga mfano huyu mbedui kwa kitu alichokiona katika kufahamu kile ambacho bado hajakiona. Ametumia kuona kwake kwa alama za ngamia wake na choo cha ngamia katika kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na kila kilichoko ulimwenguni chathubutisha na chajulisha hilo. Mfano huu tunaoueleza ndio ulioko katika Suratul Ghashia. Tizama unachokiona upate kukielewa ambacho bado hujakiona. Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Ghashia, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, mtizameni ngamia ameumbwa vipi? Manake mtizame kisha jiulize, huyu alomweka hivi ni nani? Huyu ngamia aliyemtengeneza namna hii akawa na haya nani? Mambo ambayo mnyama mwingine hana, na si ngamia tu. Fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at, mbingu waziona zilivyoangatika, jiulize zimeangatishwa na nani? Wa ila aljibali kaifa nusibat, yatizame majabali namna yalivyosimama na kwenda juu, yalivyonyooka, nani aliyefanya kazi ile? Wa ila al-ardi kaifa sutihat, itizame ardhi namna ilivyotandikwa. Haya mambo yamejifanyikia yenyewe? Haya mambo hayana aliyeyafanya? Haya mambo ni wa ayatul lahumul ardhul maitatu ahyainaha. Haya mambo ni mfano Mwenyezi Mungu yuwatupa kusudi tunachokiona tuweze kukitambua kile ambacho kwamba bado hatujakiona. Ndiyo katika Qur'ani kuna mifano mingine ukisoma utaona namna Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alivyotuonesha kila namna. Anayepinga huyu ni wa motoni tu, hakuna kitu kingine. Mifano iliyoko, mambo yalivyowazi, akili ulivyopewa unavyoweza kuitumia, kisha usiitumie, wewe wastahiki adhabu tu. Angalia Mwenyezi Mungu amepiga mfano, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba kuna baadhi ya mambo mpaka nikupe wewe mfano uone ndio utauelewa utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Yule mmoja alipita katika kijiji kimekufa, magofu, hakuna watu, nyumba kuta zimevunjika za zamani. Ukipita wajua tu hapa zamani paliishi watu. Hii zamani ilikuwa town, lakini ukiangalia wakati huo wajiuliza, Sasa tauni hii ilikuwa vipi? Lakini watu waliishije hapa? Waonekana kwamba ni kitu wakubali, lakini una mushkili. Sasa mmoja alipita, Qur'ani atuambia, katika kijiji gofu, akakitizama, akakiangalia, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu atakifufua akihuishe baada ya kufa hivi kilivyokufa, kitaweza vipi kurudi tena kama zamani? Mwenyezi Mungu akamuonyesha kwamba mimi nitakuonyesha wewe kwanza. Qur'ani yasema fa amatahu Allahu mi'ata am, yeye mwenyewe hapo hapo yasema hayo, roho ikachukuliwa akafa. Miaka 100 amekufa, yuko hapo hapo mahali. Alisikia kiusingizi, ngoja nilale kidogo, mbona nasikia machovu ya ghafla? Na Mwenyezi Mungu kama ametaka ulale wewe utalala tu, hakuna namna ya kuzuia usilale. Wale waliokwenda kumsubiri mtumi ili atoke wamuue kwenye mlango wake walilala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapangia walale, na lengo lao la kwenda pale ni kumvizia mtume. Na hata mwizi halali akiamua kukuvizia wewe alfajiri unaotoka, ataamka saa 7, usingizi hakuna tena, kwa sababu ya kukaa kuvizie wewe, usingizi hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu kama amekupangia kulala utalala tu. Wale wameketi na mapanga yao wamsubiri mtume atoke, na mtume akatoka. Wakiamka ni asubuhi, wakiingia ndani aliyelala ni Sayyiduna Ali karramallahu wajha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka zamani, ametoka wakiwa wako hapo nje, wameketi wamsubiri, wamepiga usingizi na wamekwenda kwa hiyo mission, kisha wakalala. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa amewapangia hawa watu ni walale. Hauwezi kuyazuia macho Mwenyezi Mungu kama amepanga wewe ulale. Wale ashabul kahfi hawakwenda katika pango kwa nia ya kulala miaka 300, na walipoingia katika lile pango walikuwa wajipumzisha kwa machovu waliokuwa nayo katika miili yao. Mjini walipopinga yale yanayofanyika kule mjini kwao kuabudiwa si kwa Mwenyezi Mungu, wakaamua kutoka, wakakimbizwa, wakatafutwa, ile nusra kupona hapa, kupenya hapa, kukimbia, mpaka wakifika kwenye pango, mbona tusikia mili na uchovu, wakijipumzisha. Kumbe Mwenyezi Mungu amewapangia kulala miaka 309. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, wakalala miaka 300. Kisha wakiamka waulizana, tunalala siku ngapi? Muda gani? Baadhi wasema nusu siku tu, kama si nusu siku basi ni siku moja. Kumbe wamelala miaka mingapi? 300. Huyu bwana aliposema Mungu atakiregesha vipi hichi kijiji, Mwenyezi Mungu akamchukua yeye roho hapo hapo, akalala miaka 100, amekufa. Akija akishtuka baada ya miaka 100, akaanza kujiuliza yeye mwenyewe, kam labithtu, mimepumzika hapa kwa muda gani? Kisha akaanza kujijibu yeye mwenyewe, alabithtu yawman au ba'dha yawm, mimi ni muda tu kidogo hivi, sijalala sana. Na amelala miaka 100. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekijalia kiwiliwili chake kisipate zile hisia za kwamba amelala muda wote mrefu huo. Ghafla akasikia yuambiwa, wewe hujalala muda huo, bal labithta mi'ata am, wewe umelala miaka 100 shekhe. Ha, miaka 100? Aambiwa na kuna dalili ya hayo, fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Angalia uwezo wetu, angalia chakula chako, angalia kinywaji chako, tumevizuia havikuharibika kwa miaka 100 hivyo hapo. Lakini muangalie punda, wanzur ila himarik, muangalie punda wako alivooza. Chakula tumekizuia, punda amekufa, hakuna kitu chochote. Miaka 100 utapata kitu gani? Akaambiwa sasa angalia namna tunavyomfufua punda. Wewe si umeuliza kijiji? Kwanza wewe mwenyewe tumekupoteza tukakuregesha. Kisha sasa muangalie punda, tumempoteza tumregesha vipi? Kisha alafu jiulize tena, twaweza na hichi kijiji ama hatuwezi? Sasa hapo jibu unalo wewe mwenyewe. Angalia. Akiangalia anza kuona Punda kwanza nyoya moja, nyoya la pili, buu mara hivi mara hivi, punda huyu mpaka punda mzima ameinuka. Na haya yafanyika ikiwa yuangalia kwa macho. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia walinajalaka ayatan linnas, sasa wewe tutakufanya kwa watu, kwa sababu wakati huo watu walikuwa wakipinga kufufuliwa baada ya kufa. Ilikuwa ni kipindi watu wakanusha, ukifa hakuna kufufuliwa bana, wewe ukifa umekufa tu, ukifa hakuna tena kurudi duniani. Mwenyezi Mungu akamwambia wewe utakuwa muujiza kwa watu, wewe ndio utakayetoka uwathibitishie watu kwamba ukifa utafufuliwa, kwa sababu wewe mwenyewe umelala miaka 100, na miaka 100 ukiutoka mji sio ule uliokuwa waujua, utauona mji ni mwingine. Safiri tu miaka miwili mitatu, ukirudi hapa utaiona Kisauni na Mombasa imebadilika. Je, miaka 100 kutakuwa vipi? Mwenyezi Mungu akamuonesha anachokiona ili aweze kupata picha ya asichokiona, kwamba hichi kijiji pia Mwenyezi Mungu aweza kukifufua na kukiregesha katika hali ile ile kilokuwa. Na ndio katika Suratu Yasin mwisho Mwenyezi Mungu akataja wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Mungu akamjibu qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Ukiwa wajiuliza nikifa mimi nitarejeshwa vipi, basi jiulize kabla huja kuja, nani alokuleta, ulikuwa wapi? Basi yule aliyekuleta ukafika hapo, huyo huyo ndiye ambaye atakuondosha kisha atakuregesha tena kwa ajili ya hisabu, aje kuhesabu. Ndio yule bwana mmoja amekufa akatoa usia achomwe. Hadithi sahihi. Akawambia la in qadara alayya rabbi, mimi Mungu akinikamata akinishika, mimi nimekwisha. La yu'adhibannani adhaban shadida, kwa niliyoyafanya nife muntia chini ya mchanga, Mungu atanipata, akinipata ataniadhibu. Hili kumkimbia nchomeni niwe majivu. Watu wakapitisha usia wake wakamchoma kwa majivu. Kisha bado asema na mkishamchoma ingieni baharini, tekeni kidogo mwage hapa, mwende mteke kidogo mwage huko, mwende kusudi Mungu asinipate. Watu wakamchoma, wakaingia baharini, majivu wakamwaga huku na huku. Alafu akimaliza Mwenyezi Mungu akamregesha akamwambia, hii umefika wapi? Hauwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamregesha. Na hii ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu yatufundisha katika hii aya ya leo. Wa ayatun lahumul ardhul maitatu ahyainaha. Hapa Mwenyezi Mungu anachotutaka ni tutizame hichi ambacho twakiona cha ardhi kufufuliwa, cha ardhi Mwenyezi Mungu kuihuisha, ili tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atatuhuisha sisi baada ya kufa, na hilo wala halina wasiwasi wowote. Tutaondoka na tutaregeshwa tena mara nyingine. Mwenyezi Mungu asema wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun, tumetoa katika ardhi hiyo tembe ama nafaka, basi wao wala kutokamana na nafaka hiyo. Mwenyezi Mungu asema waja'alna fiha, ni alama kwao wakiangalia katika ardhi tuliyojaalia ndani yake, jannatin, mabustani. Yaangalie haya mabustani kwa sampuli zote. Hii ardhi haikosi maji. Ikiwa uko katika ardhi Mwenyezi Mungu, bustani liko hapo, chimbua utapata maji chini ya ardhi, maji ambayo baadaye waweza kuyatengeneza yakaonekana kama maji yanayotoka kutoka juu, ilhali wayatoa kutoka wapi? Chini. Kama tunavyoona katika visima vilivyoko tunavyovichimba, huenda chini tukatafuta maji, kisha tukayaleta tukayapandisha juu, kisha yakawakana kwamba yanatoka wapi? Juu. Mwenyezi Mungu ameichimbua ardhi. Bali kuna mabustani mengine Mwenyezi Mungu amejalia maji yake yanateremka yenyewe bila hata kujua yanatoka wapi. Maji kweli kweli yamiminika. Haya mambo ukiangalia kwako wewe ni alama ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema waja'alna fiha jannat, tumejalia mabustani. Mabustani ni yale Kama magarden namna hii, min nakhilin wa a'nab, mabustani kutokamana na mizabibu, kutokamana na mitende na zabibu. Wafajjarna fiha, na tukatimbua ndani yake, minal uyuni, kutokamana na chemchemu. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja vitu vitatu. Kwanza kuna jannat, halafu katika jannat akataja nakhili wa a'nab, kisha baadaye akataja wafajjarna fiha minal uyun, mitende pamoja na zabibu. Hii miti sampuli mbili ni katika jumla ya mabustani. Yaani kwenye bustani lako waweza kutia mitende pale ndani na waweza. Mwenyezi Mungu ametofautisha katika kuitaja, ukitaamali vizuri hapa amesema nakhil. Nakhil ni ule mti wa mtende. Tende haiitwi nakhil, tende huitwa tamrun, na zabibu huitwa inab, lakini mti wake hauitwi inab, waitwa karmun, shajarul karmi, mzabibu. Mwenyezi Mungu ametaja mtende na zabibu, sio mtende na mzabibu, la. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin, kutokamana na mitende, wa a'nabin, na zabibu. Kuna nini kinachojiri hapa? Kwa nini siwe kutoka min tamrin wa a'nab, tunda kwa tunda, au min nakhilin wa karmin, mitende na mizabibu? Lakini ikienda kinyume, mitende na zabibu. Wanasema kwa sababu hii miti miwili iko tofauti. Mtende kuanzia ule mti wake ni manufaa mpaka matunda yake, mpaka majani yake. Mwenyezi Mungu akautaja wote, kuanzia mti, majani, makarara na tende zenyewe. Ama mzabibu ni manufaa zabibu tu, si kama mtende. Na ndio imepokewa katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba, akawaambia masahaba, inna minashajari shajaratan mathaluha kamathali rajuli almuslim la yasqutu waraquha akhbiruni ma hiya. Katika hii miti Mtume amwambia kuna mti ambao umefanana na Muislamu kopi. Muislamu ukiuangalia ule mti ndivyo Muislamu alivyo, majani yake hayanguki. Mtume akauliza masahaba, akhbiruni ma hiya, ni mti gani? Basi kila mmoja, Rasulullah, huo ni mti kadhaa, ya Rasulullah, huo ni mti fulani. Sayyiduna Abdullah ibn Umar asema pale nilipo mimi nikawa najiambia moyoni, huo ni mtende, huo ni mtende. Mtende ndio ambao hauanguki majani, na ukiuangalia vizuri umefanana na Muislamu. Muislamu atakiwa yeye mzima awe ni manufaa, na huu mti umefanana na Muislamu, yaonekana mzima ni manufaa. Asema nikaa najiambia huo ni mtende huo. Sema nikaona acha nijibu, lakini kabla niinue mkono kutoa jibu, nikaangalia katika waliojibu yuko umri wangu, yuko kimo changu. Asema nikajiangalia, fa idha ana asgharul qaumi sinna, mimi ndo mdogo hapa. Sasa mtoto mimi mbele za watu wazima wote hawa nijibu mimi, alafu mpate sasa hawa watu wazima itaonekana vipi? Meshindwa na mtoto mdogo huyo. Asema nikajiambia, maadam hawa watu wazima wote wamejibu, masahaba wenye elimu, bado hakuna aliyepata, yaonekana hata mimi sio. Akajitia mushkili yeye mwenyewe, sio. Mtume sallam baada ya kupokea majibu ya huyu ya huyu, kisha Mtume akamwambia innaha nakhlatu, ni mtende. Asema nikaona ngilisema kumbe jibu ilikuwa ndilo lile. Alipoondoka kenda akamweleza babake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akamwambia Mtume leo ameuliza swali kadhaa, mimi jibu lilikuwa nalishuku, kumbe ndio hilo hilo. Sayyiduna Umar akamwambia mtoto wake, La antakuna kultaha, lau wewe ndio ungelikuwa umesema, basi jambo hilo lingelinifurahisha sana mimi kuliko kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ikawa yuamwelezea, manake ningelifurahi zaidi kama ungelikuwa umesema, lakini vile umeingiwa na wasiwasi hukusema. Ila yeye alikuwa amejua huo mti ni mtende, sababu mtende ni manufaa wote. Mtende ni manufaa mti wake na majani yake waweza kuyatumia katika kazi mbalimbali, yakiwa makarara, yakiwa nini, mpaka matunda yake ambao ni tende. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waja'alna fiha jannatin min nakhil, akautaja mtende mzima. Kisha kwenye zabibu akasema wa a'nab, na zabibu, kwa sababu ni matunda sampuli mbili ambao miti yake hailingani. Mwenyezi Mungu asema waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wafajjarna fiha, na tukachimbua ndani yake minal uyuni, kutokamana na mito. Na mito ni kama tulivyotanguliza kusema. Haya yote ni mambo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuatutajia ili tuweze kumtambua yeye Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim afala yashkurun. Liyakulu, hayo yote tumeyafanya ili wapate kula, min thamarihi, kutokamana na matunda ya mito hiyo ama ya chemchemu hizo zinazotimbuka, wama amilathu aydihim, na wala haikufanya mikono yao, afala yashkuruna, hela hawashukuru. Mwenyezi Mungu anauliza katika aya hii, haya tuliyoyafanya yote tumefanya ili mupate riziki, mule mupate kushiba. Wama amilathu aydihim, tafsiri ni mbili. Wama amilathu aydihim, wale na kile kilichochumwa na mikono yao iliyofanya kazi. Wama amilathu aydihim, na mikono yao haikufanya lolote, ni sisi tu ndio tuliomezesha kitu matunda hayo walioweza kuyala. Mwenyezi Mungu asema afala yashkuruna, hela hawashukuru kwa wema ambao sisi tumewafanyia. Na hii ni wazi kwamba sisi ni wajibu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu ametufanyia, lau zingelikuwa kuna duka zaweza kwenda kununuliwa, kwa mfano pumzi, ingelikuwa kuna duka zauzwa, basi kuna watu mpaka leo wako hai. Kuna watu mpaka leo wangelikuwa hawajaondoka ulimwenguni, wako. Lakini kwa kuwa hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu ndio anayetuniimisha nazo sisi bila ya kumuomba. Afala yashkurun, ila hamshukuru basi mkasema alhamdulillah, na ilhali Mwenyezi Mungu ametujulisha kwamba ukishukuru atakuzidishia. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuongeza katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia wewe. Yule bwana mmoja katika maneno yanayozungumzwa alivunjika mguu, gongwa na gari akavunjika mguu. Mwenzake alipokwenda kumuona, pole bana kwa ajali, muumia wapi? Amevunjika mguu. Akamwambia amshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah, umevunjika mguu. Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametujulisha kwamba ukishukuru atakuzidishia. Wewe wataka ni mshukuru ili baadaye nikavunjike na mikono? Amuulize yule mwenzake, nishukuru nzidishie, manake nile nikavunjike na nini mikono, sasa niwe siwezi tena? Hapana, mimi sishukuru hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote analokufanyia ni wajibu wako kumshukuru. Kule kuvunjika mguu ambako waona umeumia, lau Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu angelileta ile ajali bila ya kukuwekea sikitiko ndani yake, basi wewe ingelikuwa tumekuzika. Huko kuvunjika mguu kuna rehma ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Ndio yule bwana mmoja atembea akapijika na jiwe akakungua vibaya sana, na hakuna kukungua kubaya kama ukunguae ukucha peke yake wa kidole.
Vibaya kwa ule uchungu, akainama kwa uchungu, akiinama kuna chembe kikapita sha. Kuna mtu kumbe ilikuwa yampiga kwa uta. Sasa ameona huu ni uchungu ulionipata, kumbe kuna sikitiko hapo ndani Mwenyezi Mungu amelileta. Lau sikule kukungua, amekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufanya jambo bila wewe mwenyewe kuelewa. Mwenyezi Mungu auliza, afala yashkurun, hela hamushkuru? Basi Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika na mawe, ametakasika na maovu, ametukuka yule ambaye khalaqa al-azwaja kullaha, ameumba mbea zote, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametakasika na kila ambalo mwanadamu yualizungumza halimstahiki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametakasika nalo. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa al-azwaja kullaha, ameumba mbea zote. Mbea manake ameumba kila kitu na mwenzake. Hichi amekiwekea mwenzake ni huyu. Nabii Allahi Adam alayhi salam, pepo na uzuri wake wote ilikuwa ni lazima awe na mwenzake. Mwenyezi Mungu akamwekea mama Hawa. Hichi Mwenyezi Mungu amekiwekea hichi. Ametakasika aliyeyafanya hayo. Mpaka sisi wenyewe wakati mwingine tunasema hichi hakiwezi kuenda mpaka kiende na hichi. Wakati mwingine kuna miti ikipandwa utasikia huu haumei mpaka uweke sijui mti ambao ni mume, mti huu ni mke. Ametakasika aliyeyafanya haya. Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardu, mbea ambazo zinamezeshwa na ardhi, wa min anfusihim, na wao wenyewe nafsi zao. Mungu ameumba mbea mbalimbali. Mimi sifanani na wewe, wewe hufanani na mimi. Na hata wale ambao ni mapacha pia hawafanani katika tabia zao, hawafanani katika kutembea kwao, hawafanani katika mambo yao baadhi. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametukuka aliyeyafanya haya. Mwenyezi Mungu asema wa mimma la ya'lamun, na Mwenyezi Mungu ameumba mbea katika ambavyo wao hawavijui. Baharini kuna viumbe sampuli ngapi ambavyo ni mbea tusizozijua sisi? Huko kwenye majangwa na kwenye misitu Mwenyezi Mungu ameumba vingapi? Chini ya ardhi na ndani ya majabali Mwenyezi Mungu ameumba vingapi ambavyo hatuvijui, hatuvitambui kabisa. Basi subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi za leo ni aya ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufundisha kwamba ni dharura tuangalie Mwenyezi Mungu aliyotufanyia, tuangalie Mwenyezi Mungu aliyotuwekea, tuweze kuyajua yale ambayo bado hatujayaona. Tujiangalieni sisi tulivyoumbwa mbea mbalimbali, tuangalieni mimea ilivyoumbwa mbea mbalimbali, tuweze kujua basi na baharini viko ambavyo viko mbea mbalimbali, tuweze kujua basi na chini ya ardhi viko ambavyo viko mbea mbalimbali, tuweze kujua kwamba na kwingine na kwingine viko ambavyo ni mbea mbalimbali. Kipimo hicho tukipate kwa hichi ambacho sisi twakiona. Ndugu zangu Waislamu, haya tulioyazungumza ni taufiki kutoka kwake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe na mutatuya radhi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.